Kwa miaka na mikaka, wakulima huandaa mashamba kwa kupindua udongo kwa kutumia jembe la mkono, la ng'ombe ama tinga. Leo tunaangazia kilimo tofauti kabisa, kinajulikana kama kilimo hifadhi. Kiko vipi? Ni kwenye makala Akili Shambani. Asante sana kuendelea kutizama runinga ya MBCI. Kama kawaida, basi Akili Shambani tunakupa mafunzo mbalimbali jinsi ya kuboresha kilimo pale shambani na kupata pesa si kidogo na ukafurahia kilimo chako. Ama vipi Masai?
Namna hivyo. Vile wewe imesema ni hivyo na ni hivyo.
Ehe. Ni hivyo na ni hivyo.
Ii.
Na leo tuko Salgaa, kijiji cha Boror, ambapo tumekuja kujifunza mambo ambayo ni tofauti kabisa, mambo ambayo ni mageni kabisa, pengine hujawahi kusikia, lakini leo yatakupa faida si kidogo. Naitwa Enaeli Mlinga Luseno. Karibu sana, niko na mwenzangu nani?
Naitwa Masai, kitaika Masai ya shamba inaweza itika.
Atasema Masai wa Yesu leo.
Inaweza ita Masai ya Yesu, Masai ya kwa shamba, inaweza yote.
Yote safi kabisa.
Ii.
Na leo hapa tuko na mtaalamu wa masuala ya kilimo hiki ambacho tumekueleza, tunakupa elimu iliyo mpya kabisa. Hebu jitambulishe jina lako kwa mtazamaji.
Kwa majina naitwa James Mwangi. Mi ni Agribusiness Coordinator Nakuru County kwa mradi wa Farm to Market Alliance.
Farm to Market Alliance, hiyo ni nini?
Farm to Market Alliance ni mradi ambao umesimamiwa na WFP, World Food Program, na ambao unatekelezwa na mashirika mawili ambao ni PAFID, yani Participatory Approaches for Integrated Development, na pia shirika linaitwa CGA, Cereal Growers Association. Yes.
Na hebu tuambie moja kwa moja mnahusika na kitu gani? Tukiona mambo hapa, mambo ya farm ni mambo ya shamba, mambo ya market, mambo ya masoko. Mnahusika na nini ama mnahusiana vipi na mkulima?
Farm to Market Alliance kama vile jina linasema ni ya kwamba tunahusika na mkulima kutoka kwa shamba hadi sokoni. Hapo katikati kuna shughuli nyingi ambazo zinatendeka ili mkulima akaweza kupata mazao pale mwishoni. So tunahusika na kila kitu. So tunaanzia na soil testing, tunahusika na land preparation, tunahusika na input acquisition, maneno ya spray service provision ama weeding, na pia linkages kule upande wa soko. Yeah.
Na hapo umesema mambo ambayo ni muhimu na mara nyingi yanatusumbua sana kama wakulima. Jinsi ya kupanda ama jinsi ya kuandaa shamba, pengine tunafanya kwa njia ile ya kikawaida, hatujui, labda huenda maandalizi ya shamba yanaweza fanya kwamba tupate mazao duni. Ni kweli?
Ni kweli kabisa. Yeah. So kusema kweli ni ya kwamba tunavyotengeneza shamba zetu pia inaathiri mazao ambayo tutapata pale mwishoni. So kwa hivyo tuko na wale ambao tumetrain ambao wanaitwa FSC ambao wanatrain wakulima hizi mbinu ambazo ni za kulima. So mojawapo ya mbinu ambazo tunasukuma ama tungependa wakulima wakaweza kuzisoma na kuzifanya ni kilimo ambacho tunakiita kilimo hifadhi. So kilimo hifadhi ni kilimo ambacho kimesimamiwa na pillars tatu ama misingi mitatu. Msingi wa kwanza na wa muhimu zaidi tunauita minimum soil disturbance ama minimum tillage. Huu ni ukulima ambao utasumbua tu mchanga kwa kiasi kidogo kwa minajili ya kuweka mbegu yako na pia fertilizer yako. Pillar ya pili na tunaita crop residue retention ama mabaki ya mmea wako yakaweza kubaki shambani mwako. Ukivuna ambacho unakivuna, wacha ukishachukua mazao yako, wacha ile residue ama yale mabaki tunaita mafefe, wengine wanaita mobek, ikiweza kubakia kwa shamba na itaweza kuoza na kusaidia mchanga wako. Ya tatu na pia ya muhimu ni ile tunaita crop rotation. Isiwe wewe unapanda tu mmea mmoja mwaka baada ya mwingine, season after season unapanda ule mmea mmoja. Ni vizuri kubadilisha kwa minajili ya kusaidia mmea usimalize madini specific kwa mchanga wako. Manake unapopanda kitu kama mahindi mwaka baada ya mwaka, kuna zile madini ambazo mahindi hula, Na yale madini yakiisha, inamaanisha mazao yatazidi kupungua, lakini unapobadilisha na mmea mwingine unaweza kusaidia hata ile mmea ingine ya next season ikaweza kufanya vizuri zaidi.
Masai, umesikia hapa kuna nguzo tatu.
Imesikiza.
Usisumbue mchanga sana.
Kweli?
Sasa tutajifunza ni jinsi gani unaweza panda bila kusumbua mchanga, na hukusumbua mchanga ni kwa namna gani?
Na ni lazima wewe ifande kwa chini.
Lazima upande.
Hii.
Sasa unasumbua mchanga aje?
Alafu iko kitu ingine mimi imesikiliza. Si unajua sisi wakulima ni sote. Sisi isingatiwi. Wanyama. Iko ya hiyo ya wanyama. Unajua hata sisi ni wakulima bado.
Yeah. Kunayo biti ya wakulima ambao tunafunza, na hiyo ni wakati zinakubaliana na kilimo kinaitwa agroforestry. So wakati unalima na wewe uko na mifugo, ni vizuri ukaweza kupanda miti ambayo ni ile fodder trees. So zile miti ambazo ni chakula pia ya mifugo. So unaweza panda fodder trees kama kariandra na zinginezo ambazo pia ziko na protein ya juu na zitaweza kuongezea mazao ndani ya kilimo chako cha conservation agriculture.
Aha, lakini tena tuangalie zaidi kuhusiana na kilimo hichi anachosema kwamba kilimo hifadhi, jinsi ambavyo unaweza lima pasina kusumbua mchanga wako, yale mauchafu tunaita mabua, wengine mafefe, wengine sijui vitu gani, ukishavuna hayo mabaki utafanya namna gani? Wengine tunachoma shamba ama tunatoa yetu tunapea ng'ombe. Je, ni sawa ama tunakosea? Na je, hii mambo ya kuhamisha mazao, leo umelima hapa, leo unatoa hii unapeleka pale, mbona tufanye hivyo ili hali tumezoea mwaka nenda mwaka rudi, mahindi na maharagwe pamoja? Kwa namna gani? Hicho ndicho ambacho tunakufundisha siku ya leo ndani ya Akili Shambani, Kilimo Hifadhi. Baada ya kusikia mtaalamu, sasa tunajiunga naye Henry Odera ambaye yeye amekumbatia kilimo hiki hifadhi. Atuambie, je, kiko namna gani? Kwa sababu hapo mwanzo hakuwa anakifanya pia hichi kilimo, ilikuwa vipi akashawishika mpaka akaingia kwenye hichi kilimo hifadhi? Henry, uko mzima?
Yes, niko mzima, nashukuru Mungu kwa nafasi hii.
Safi kabisa.
Kabisa, kabisa kabisa kabisa, ninashukuru.
Nimekutambulisha vizuri, sio? Aha.
Yes.
Nyuma naona mahindi yameshiba, yamenona vizuri sana.
Hii.
Kabisa. Yes.
Hebu hii unachoma kweli hii?
Naifatua ya kuchoma.
Hii imekauka, haichomwi kwa sasa.
Si anas ayesi ikochomwa.
Hii ni mkarango.
Hawezi kuchomwa kwa sasa.
Oh, ile kufika.
Hii ni unga sasa.
Hebu tuambie siri ya mahindi mazuri yaliyonona hivi ni nini?
Siri ya mahindi nzuri ambayo unaiona ni kutokana na FTMA program ambayo ilituweza kutufundisha kufanya kwa kilimo hifadhi, yani conservation agriculture, ambayo tumeweza kuitumia ili tuweze tukapata mazao ya kutosha. Hii conservation agriculture ni jinsi ya kuweza kulima bila kusumbua udongo, ni jinsi ya kurudisha yale mafefe ama yale residues ya shamba katika shamba ili iweze ku retain the moisture yake na kila kitu na wale wadudu wadogo ambayo inaweza ku break the soil iweze kutumika kwa ukulima. Naye pia ni jinsi ya kufanya crop rotation. Unachukua kama ulikuwa umepanda mahindi, unapanda mimea ingine ambayo ni different family ya ile ya mahindi, so that ile mimea ilikula nutrient ya kwanza iweze kurudi, ya pili iweze kurudisha hiyo nutrients. Hiyo ndio sasa ikawa tunafanya conservation agriculture na tunafanya minimum tillage, ni kumaanisha ya kuwa unapolima hausumbui udongo kwa njia yote, lakini unaweza kupasua mkamtaro ambaye unatumia kitu kinaitwa chisel.
Sasa hiyo kusema kutokusumbua udongo, hapo ndo imenikanganya, imenipoteza kabisa.
Hii inapeleka sisi kwa kulia na kushoto hijui.
Yaani hatujielewi.
Bas sasa hii ni mashini ama tinga ambayo inatumia kitu kinaitwa chisel, jembe ambayo inaingia chini na inatingiza tu, haiwezi kupindua mchanga kama ile jembe ya kawaida ambayo inapindua ya upande ya chini na kuja juu.
Unamaanisha kwamba hii shamba hailimwi vile najua.
Hii shamba haijalimwa hivyo. Hii shamba tulifanya chisel na tukapanda.
Na mbona ni safi, inakuwa namna gani na mahindi yamemea?
Na
Wey,
Hii ni
anakuwa mzito.
Henry.
kwa sababu hatukusumbua udongo, so mimea ilijishikilia vizuri na tukatumia dawa ya kumaliza kwekwe kwa njia kwa wakati inayostahili. So hii shamba haijapaliliwa, so hatujasumbua udongo, mimea imejishikilia, inapata nutrients ya kutosha.
Masai, umeelewa?
Mimi kile kitu mimi naona kama inashika na si hivyo ama ni hivyo.
Umeshika?
Wewe imesema inachimbua fahali pamoja peke yake, fahali wewe inameesha.
Yes.
Huko ingine inaachilia firi firi.
Huko ingine inawachwa free free, hapo mahali imewachwa free free, tuna retain, tuna reserve ili wakati tutakapolima wakati mwingine, hapo ndio sasa tutalima.
Oh.
So tunafanya ya kuwa hapa katikati tuna preserve for the future generation.
Kwa kisasi hiyo ingine.
Ala.
Kisasi hiyo ingine. Yes.
Mimi nakwambia hichi ni kitu kigeni. Wengi tumezoea kama kawaida, ukiwa unaandaa shamba lako kuupanda, ingiza tinga, pindua udongo vizuri.
Ama ite watu msururu moja
Ehe. Ama ile ng'ombe ilime vizuri na ufanye na mapema, alafu iti ikauke kwanza, alafu inyeshewe ndo upande.
ifagia yote. Alafu inyeshewe tena.
Hasa hii yako Henry, mimi nashangaa eti unatingisa tu na hausumbui mchanga. Hiyo ndio kilimo hifadhi.
Ibomoi.
Hiyo ndio kilimo hifadhi. Kwa sababu kutokana na hiyo neno hifadhi ni kuwa kuna sehemu tunahifadhi ili isiwe ikaharibika. Maana watu wanazidi kukua lakini shamba haikui.
Inasaidia vipi sasa? Faida za kufanya kilimo hiki ni nini?
Haya.
Ndio niache kulima ile ya kitambo nifanye hii yako.
Faida ya kwanza, unapopasua hiyo mtaro kuna break, kuna sehemu inakuwa chini ngumu, unavunja hiyo, na unapovunja hiyo, wakati mvua inanyesha maji inakaa kwa hiyo mtaro, so mimea yako itapata mtaro itapata maji kwa wakati wote, haitaweza kukauka hata jua ikiwaka, sababu kuna maji imehifadhiwa katika hiyo mtaro. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati umeweka crop residues ama MFFM, zile mabaki ya shamba katikati hapa, ina reduce evaporation, ina reduce mambo ya leaching, na hata mvua inaponyesha huwa ina retain hiyo maji kwa muda mrefu. So mimea yako itapata mbolea yake kwa nafasi moja, na kwekwe pia ina reduce, kwa sababu kwekwe ndio inakula mimea, inasumbua mimea yetu. Na katika kilimo hifadhi, hauhitaji kupanda mimea mbili safari moja, maana utatumia dawa. Na selective herbicide utapata ya kuwa kuna ile inaua kwekwe ambaye ni matawi mapana na yale yanaua ya nyasi. So ya mahindi tunatumia ambayo inaua matawi mapana. So huwezi ukapanda maharagwe ndani, so unakuwa na pure stand. Na ndio sababu tuna crop rotation katika that principle.
Aha.
Crop rotation, kutoa mimea ingine kupeleka mahali pengine.
Aha.
Kwa sababu ikiwa nimepanda mahindi hapa, msimu ijayo nitaweka maharagwe. Maharagwe itakuwa ina fix nitrogen. Na mahindi nitaua kwekwe.
Nayo pia utapuliza dawa kuua kwekwe.
Kwekwe ni adui ya mkulima.
Na sasa je, Henry, hii ndio imefanya kwamba nikiangalia haya mahindi yako na ya hii shamba ambayo ni jirani yako, mnapakana tu na barabara, naona yako ni mrefu, ni nono, ile pale ni kama imekonda.
Na ngine hapo.
Hiyo ndio inafanya tofauti.
Hiyo ndio tofauti kubwa, kwa sababu yeye alilimia jembe ya kawaida, akapanda kawaida, na ikawa kwekwe inakula nutrients ya mimea na competition ikawa juu, so mimea haikui. Lakini kwa sababu ya hii ili retain maji, hata jua ilipowaka mahindi haiwezi kuathirika. Na kwa sababu nilitumia dawa ya kwekwe, sasa hata unaona raha, kwa sababu hakuna kuumia migongo kupalilia. Kila kitu ni wewe unangojea tu kuvuna.
Mambo ni nywee.
Mambo ni nywee.
Na iko wakulima sisi si iko na shamba kubwa.
Ala.
Iko na shamba kidogo. Ni lazima ilete tingatinga ama inaweza tenengeza na jembe ya kawaida.
Unaweza kutengeneza na jembe ambaye utalima chini zaidi ya futi 2 na unachimba sehemu penye unataka kupanda peke yake. Hiyo sehemu nyingine unaachilia.
Kwa hivyo sio watu ile iko na mashamba kubwa peke yake.
Hapana mashamba kubwa peke yake.
Mimi naona kuna ile kitu inaitwa sururu, eh? Hiyo sururu ile kitu ya kuchimba tushimo turefu.
Ile deep.
Naona tutafute hiyo. Alafu ndo
Ama utumie njogoo ile kubwa ile ya 2 LB. Ukichimba mbili itakuwa imeenda chini na utakuwa umemeet the depth.
imeenda chini. Ehe. Na je, sasa Bwana Henry, hichi kilimo hiki kina tofauti gani ya gharama baina ya hii na ile ya kitambo?
Yes. Basi sasa hii ndio iko na gharama ya chini kuliko yote, kwa sababu kitu ya kwanza, unapopasua tu unakuja unapanda, so umeavoid harrowing. Yaani unajua kawaida ile ya kawaida utalima ya kwanza, urudie, upige haro, alafu upande. Lakini sasa hii unapopasua tu mara ya kwanza, wewe ni kuja na mbegu yako na kupanda. Maana hiyo chisel iko na rola nyuma, inatengeneza hiyo udongo inakuwa nyepesi kwa mbegu kuweza kupanda. So unaleta hata kama ni shamba kubwa kama yenu huko, unaleta planter inafuata hiyo mtaro, sababu imewekwa size ya mahindi, laini ya mahindi ambayo ni 70 centimeters. So hiyo yote itaenda hivyo, tinga yako itakuwa inapanda, lakini haisumbui udongo, haikanyagi pande nyingine.
Hai kanyangi fande ingine.
Kwa nini umesema kwamba wakati huu umelima hapa alafu wakati mwingine utapasua pale ambapo hujapasua?
Sio sasa hivi. Hapa tunaweza kutumia hiyo mtaro kwa miaka 2 ama 3.
Ala.
Ikiwa mimi nitakuwa nafufua tu hiyo mtaro napanda mahindi yangu na hapo inaendelea hivyo. Alafu tena after 3 to 4 years narudi sasa mahali ambapo sikufanya nini? Sikulima. Kwa sababu ninahifadhi.
Hapo ndio niweze kutumia wakati mwingine. Kama shamba yako ni kidogo, uweze ukafanya nini? Uweze ukasema leo wacha nisilime, lakini unaweza kutumia hiyo kuliko uache ati ilale ndio kuja ulime.
Mimi nakwambia inaitwa conservative agriculture. Na tukinapomaliza maliza Bwana Henry, kuna huyu mtoto FTMA.
Yes.
Ukaniambia anaitwa nani?
Yeah, FTMA is a Farm to Market Alliance. It's a program ambayo iko na FWP.
Kuna mtu mwingine hapo ndani.
Sasa kuna mtoto ambaye analea hiyo FTMA program. Kuna mtu anaitwa FSC, Farmer Service Center.
Ehe. Ni nani huyu?
Huyo Farmer Service Center sasa ni mimi. Mimi ni Farmer Service Center wa area hii ama eneo hili.
Ehe. Aha.
Ninafunza wakulima kuhusu hiyo conservation agriculture ambayo iko na principles tatu. Nina train wakulima na pia wanakuja kuona vile nimefanya, na pia uone kwa macho, wale hawajaamini wanaona kwa macho.
Tuone kwa macho. Ehe.
Ya pili ninafanya linkages kuweza kutafuta market ambayo wakulima wangu wanaweza kuuza bidhaa zao.
Ehe.
Pia tunawatrain kuhusu resource mobilization, vile wanaweza leta pesa yao kwa pamoja waweze kusaidika. Tunafanya pia mechanization. Ikiwa haupati hiyo tinga, mimi ninakulink na hiyo tinga iweze kukulimia hiyo conservation agriculture.
Aha.
Yes.
Sasa kuna mkulima mmoja ambaye umesema kwamba pia wewe una linki wakulima, unawafundisha kufanya hii kilimo yako. Kuna mkulima yule ambaye sasa nitaongea, nataka niongee naye, mwanafunzi wako.
Mwanafunzi yako. Mwanafunzi yake.
Niko na wanafunzi wengi ambaye nimewafunza, lakini kwa leo nitawa introduce kwa mmoja tu ambaye yuko karibu na mimi. Yeye aliona na aka adapt na akafuatilia, na sasa ako na mambo anaweza kusema kuhusu kilimo hifadhi.
Ehe.
Yes.
Masai, unajua si rahisi kuacha tamaduni.
Si ni kweli?
Ile kitu tumezoea kufanya tunaendelea kufanya.
Inaendelea kufanya.
Kitambo ni wache ile kupindua ya kawaida.
Alafu ikuja tena hapa.
Nichimbe tu tinapanda.
Mimi kwanza Panaro kijaribu. Rudi pale imetoka.
Wacha tusikie mmoja wa mkulima ambaye amenufaika na kilimo hiki hifadhi alichojifunza kwake Henry Odera, akasema kwamba mimi nimeacha kilimo cha kitambo, nafanya kilimo hifadhi. Inakuwa namna gani? Endelea kuwa nasi.
Kwa majina naitwa Brenda Kirui. Mimi ni mkulima jirani tu hapa karibu. Niliweza kuadapt hii CA kupitia kwa FFC, ambapo alikuja kutufunza kuhusu conservation agriculture, ambapo iliweza kutusaidia kupata mazao mengi kuliko miaka iliyopita. Hii conservation agriculture nimefanya sasa, hii ni mwaka wa pili, na nimeweza kupata mazao bora. Hapo mbeleni nilikuwa navuna kama mahindi gunia 5 kwa eka. Kwa sasa naweza kuvuna gunia 30 kwa eka moja. Naona hii conservation agriculture imeweza kureduce cost ya production. Kabla tujafunzwa kuhusu hii conservation agriculture, tulikuwa tunalima, tunapiga aro na pia kupalilia shamba. Tulikuwa tunaweza kutumia kama shilingi 30,000, lakini wakati huu hiyo cost imeweza kurudi chini. Natumia kama shilingi 10,000 hivi. Juu unaweza kukata mitaro na kupanda direct. Alafu ikishamea unapiga dawa, huwezi palilia. Sasa ile cost ya kupalilia hakuna tena. Naweza kupiga dawa wakati zimemea ikiwa na matawi 2 ama 3. Napiga dawa, alafu ninairudia tena wakati imesha kuja mpaka magoti hivi. Napiga dawa sasa ya kupalilia.
Kwa majina naitwa Moses Tanui. Mimi ni mkaaji wa area hii ambapo niko na tinga na huwa ninakuwa na disc na huwa nafanyia wakulima kazi ya kulima kwa disc. Nimefanya kazi hiyo kwa miaka zaidi ya 10 na nimeona tofauti kubwa sana kwa ile kazi ambayo nafanyia wakulima wangu. Ukiangalia hapa nyuma, huyu ni mkulima ambaye nilifanyia kazi ya disc, na vile unaangalia mazao yake yako chini sana. Kwa kawaida wakulima wetu tukiwafanyia na disc plow, huwa tunapata mazao kati ya gunia, wanapata haswa gunia kati ya gunia 10 hadi 15. Na mimi Nimetamani kazi ya ndugu yangu ambaye ni CFC wa area hii, ambaye huwa anafanya conservation agriculture. Kati ya hiyo kazi yake nimeona tofauti kubwa sana, kwa sababu hawa wanatumia chisel plow or the reaper kufanya kazi yao hawalimi. Lakini mimi huwa nawalimia wangu, nawawekea jembe ambayo ni kazi mara mbili. Lazima walime ya kwanza, alafu walime ya pili. Wakishalima ya pili ndio wakati sasa watakuja kulima, kwa kupanda. Lakini yule ambaye anatumia conservation agriculture, yeye hana gharama mara mbili. Yeye anagharamika mara moja akiweka ripa chini, alafu kisha baadaye mchanga yake inakuwa soft, anakuja anapanda. So mimi kama mkulima mwenye mimi nimewekeza katika disc plow, jembe yani ya kawaida ya tinga, ninaona kwamba ninazidi kupoteza customers wangu kwa sababu wengi wao wanaelekea kwenda kutumia the reaper. So in future, hapa mbele ninaona mimi nikihamia kutoka kwa kazi ya disc, nikizidi kuelimisha wakulima wenzangu wale ambao ni customers wangu wa adopt the reaper, kwa sababu that is it first inawapunguzia gharama. Ukiangalia mazao yao, mazao ya wale ambao wanatumia conservation agriculture, mazao iko juu. So that is it about disc plow na ukicompare na ile ya the reaper. Kuhusu makwekwe pia, ukiangalia mahali niko, kwekwe ni za kutosha, na ukiangalia rafiki yangu pale yake haina kwekwe, kwa sababu wakulima wetu sana sana ambao wanatumia disc wanataka kuchanganya, wanapanda mahindi na maharagwe, so kumanage weeds inakuwa ni shida. Lakini yule ambaye anatumia conservation agriculture kwanza anaweza kushughulikia mambo ya kwekwe sana kuliko huyu, na hiyo kwekwe ni adui ya mimea. So ukiangalia pale kwekwe hamna, ndio anaweza kupata mazao bora, lakini hapa kwekwe ni mingi, so automatically mazao itakuwa chini. So kuanzia mwaka unaofuata ninaona nikihamia maneno ya conservation agriculture, nielimishe macustomers wangu waweze kuadopt the conservation agriculture. Hii yenye tunaweka jembe, kwa sababu tunapendua mchanga, mchanga inasumbuka sana. So wakati kuna kaukame kidogo, kwa sababu area hii yetu huwa mambo ya mvua sio reliable, mahindi yao unapata inalemewa sana. Lakini yule ambao wamefanya conservation agriculture under minimum tillage, kwa sababu hajaisumbua mchanga yake sana, na ile ripa inakata inakuwa deep, inaweza kuweka maji. So wakati jua imezidi ama ukame imekuja, unapata mahindi yao iko sawa, lakini ya wakulima wangu inalemewa sana kwa sababu the rate of evaporation iko juu sana. So conservation agriculture ningeweza kuhamasisha wakulima wenzangu kwamba ama na macustomers wangu kwamba tuende ile ya ripa, kwa sababu hata wakati wa ukame tunaona tofauti kubwa kati ya mahindi ile na yetu hapa.
Kama FSC wa area hii, nimekuwa niko na wakulima zaidi ya 1200 ambaye wamekubaliana nayo na sasa wameanza kuadapt. So kuanzia next year na watakuwa wengi zaidi. Kama ambayo tumekuwa nao leo ni wale ambaye ni wachache tu ambayo wa karibu. Kitu ambayo inafanya niweze kuwa encourage wote ni kuwa conservation agriculture inalipa kwa sababu gharama ya production inaenda chini na production inaenda juu. So long as production iko juu, faida iko na pesa iko mfukoni kwa mkulima. So ukiingia katika conservation agriculture ama katika FTMA program, una hakika ya kupata mazao maradufu, kwa sababu zamani tulikuwa tunapata kuanzia gunia 13 mpaka 15, lakini sasa tunapata mpaka 42 kwa eka moja. So unaona ukipata 42 bags kwa eka moja utakuwa mbele. Kwa na hata maharagwe tume increase kutoka kwa 2 bags to 4 bags ukitumia conservation agriculture. That's why nina encourage wakulima wote popote huko, ninakuhimiza uanze kufanya conservation agriculture ama ufanye agriculture ambaye ni agriculture hifadhi. Itakusaidia na itarudisha ardhi yako kwa hali iliyokuwa nayo hapo mwanzo vile Mungu aliiumba. So ndio sababu tunatumia kwa conservation agriculture tuweze kurudisha nutrients za shamba zetu ambazo zimeisha.
So ninaomba wakulima wote popote huko, karibu sana, tushirikiane pamoja. Na popote unasikia mtu anaitwa FSC, huyo atakusaidia kuimplement hiyo conservation agriculture. So as an FSC, I encourage other farmers and welcome to this program.
FTMA, kama venye tulikuwa tumesema pale mwanzo, tuko in 13 counties, counties za Nyanza, counties za upande wa Western, na upande wa Meru pia na Tharaka na hasa pia Central Rift. So tunao wenzetu ambao wanafanya kazi kwa zile county, na ukitaka kuwafikia unaweza nipigia simu na nitaweza kukuunganisha na wale walio katika yale maeneo. So nitapeana namba yangu ya simu. Namba yangu ni 0702 05 8721 ama 0702 05 8721. Unaweza tufikia kupitia mitandao mbalimbali. On social media unaweza tupata kwa Facebook @PafidCSA, unaweza tupata kwa YouTube @PafidKenya, unaweza tupata kwa Twitter @PafidKenya as well, na pia kwa Instagram @PafidKenya. Na pia tuko na website ambayo ni pafidkenya.org. Ukiingia pale utapata masomo mengi kuhusu kilimo hifadhi na utaweza kujua jinsi ya kuongeza mazao yako kwa mbinu ambazo zinachunga mazingira yetu.
Masai, unaonaje kitu?
Hii mzuri. Napelekwa hivi, napelekwa hivi. Hata ilisikia sisumbuliwi na mchanga.
Mimi naona nitaacha ile kilimo ya zamani nifanye hii kwa sababu gharama yake ni chini na mavuno ni mengi.
Nimesikia. Ati ile ingine inatoa pesa mingi, inafuna kidogo. Hii inatoa kidogo, inatoa pesa kidogo, inafuna mingi.
Unatumia pesa kidogo, unavuna nyingi. Wacha tukatafakari hili mimi na Masai, lakini mimi naona Masai nahamia kilimo hifadhi.
Na hata sisi analeta nkishu, kondoro, na ataongeza ngamia.
Sijui mtazamaji namna gani. Naitwa Enaeli Luseno, hadi juma lijalo.
Na mimi naitwa Maasai ya Yesu, ifatane.